Kisa cha Yusuf alayhi salam. Tunafahamu Yusuf alayhi salam alifanyiwa husda na ndugu zake wa damu kabisa, wakamtumbukiza kwenye kisima kirefu. Kosa baya kweli kweli, mtoto mdogo wamemchukua wamempeleka jangwani, wamemtumbukiza kwenye visima vya jangwani kwa lengo la kwamba afe, achukuliwe, ndugu kabisa. Akapitia katika kutumwa, akapitia kwenye mitihani mingi, akafungwa jela mpaka akaja kuwa waziri. Sasa ameshakuwa kiongozi mkubwa, kule imetokea njaa, wamekuja familia nzima sasa kwake kuomba msaada. Ilikuwa ni sehemu mimi na wewe tungesimanga vibaya sana, tungesema mpaka mwisho. Sawa, lakini Yusuf alayhi salam anatufundisha kuchagua maneno. Hajataja kutumbukizwa kwenye kisima. Sawa, Ingekuwa mimi hata sio kwa kuwasema, lakini vijembe tu. Mwenyezi Mungu amenikirimu bwana. Kwenye kisima alinitoa. Kuna watu walifikiri nitakufa, akanitoa. Akanitoa na jela nilikuwa nimefungwa. Alafu amewaleta nyinyi baada ya kuwa mna njaa, amekuja kuombaomba hapa, karibuni sana. Mimi ndio ndugu yenu. Unawapa, lakini unawapa vidonge vyao, unawajua juu wanaelewa kitu. Ami tahadhari kabisa, asimguse ndugu yake kwa lolote, asimkumbushe chochote. Ulimi, hisia za watu wengine. Hii ndio shakhsia ya Muislamu inavyotakiwa vipi. Halafu akamrudishia shetani kwamba matatizo yaliyotokea baina yangu mimi na ndugu, shetani ndio kulaumiwa, sio wao. Sawa, shetani mtu wa tatu anatengeneza mazingira mazuri ya undugu, anachagua maneno ya kuzungumza. Hii ndio shakhsia ya Muislamu inavyotakiwa iwe.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.